Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Baraza la Vijana Taifa, Fadhili Ramadhani Mberwa, wakati akitoa taarifa ya uchaguzi na ratiba kwa wajumbe mbalimbali wa baraza ya vijana katika ofisi ya Baraza la Vijana Taifa, Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B Unguja. Mwenyekiti huyo amesema kamati ya uchaguzi katika kutekeleza majukumu yake imepanga kuanza uchaguzi wa ngazi ya wilaya za Unguja na Pemba. Hivyo amewataka vijana wote wenye dhamira kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kufata miongozo, sheria pamoja na taratibu zote za uchaguzi.
Kamati ya uchaguzi itaanza na utekelezaji wa uchaguzi wa katika ngazi za wilaya. Kwa hiyo pamoja kuna ngazi ya taifa na ngazi ya wilaya. Lakini kwanza tutaanza na ngazi ya wilaya. Sasa jambo la muhimu, kama tunakwenda kwenye uchaguzi, kila mmoja afahamu nafasi zipi ambazo zitagombaniwa katika huo uchaguzi katika ngazi ya wilaya. Na hili ni kwa mujibu wa maelekezo yale yale ya sheria pamoja na kanuni ambayo inahusiana na sheria namba 16 ya mwaka 2013 pamoja na kanuni yake. Kwa nafasi zitakazogombaniwa katika mabaraza ya vijana ngazi ya wilaya zote za Unguja na Pemba, nafasi ya kwanza kutakuwa kuna mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya. Nafasi ya pili kutakuwa na nafasi ya makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya. Nafasi ya tatu kutakuwa kuna wajumbe 7 wa kamati tendaji katika wilaya, ambao kati ya wajumbe katika wajumbe 7 hao wanatakiwa wajumbe angalau watatu wawe ni vijana, wanawake na mmoja kutoka katika kundi la walemavu. Alafu na nafasi nyingine ni wajumbe watatu wa mkutano mkuu wa baraza la vijana taifa kutoka mabaraza ya vijana wilaya. Kwa hizi ndizo nafasi ambazo zitazogombaniwa katika mabaraza katika ngazi za wilaya.
Akitaja sifa za mgombea na masharti ya uchaguzi, mwenyekiti huyo amesema ni pamoja na kijana kuwa mzalendo, mwaminifu, mwadilifu na mwenye tabia nzuri kama hapa anavyoeleza.
Uchaguzi huu utasimamiwa na utaendeshwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa kufuata na kuheshimu sheria, taratibu na maelekezo yote yatakayotolewa na kamati ya uchaguzi. Kwa huu ni wito mwingine kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba anafuata sheria, miongozo na maelekezo ambayo yatakayotolewa au ambayo yanaonyeshwa katika sheria na kanuni zinazohusika. Lakini pia wito wetu mwingine, ndugu wanahabari pamoja na viongozi mliopo, kwamba kila mmoja wetu au kila mgombea anapaswa kutambua kwa uchaguzi huu unatakiwa kuendeshwa kwa amani.
Pia wadau mbalimbali wametoa michango yao kwa kamati hiyo, ikiwemo kuomba kutolewa elimu ya kutosha kwa makundi mbalimbali ikiwemo ya watu wenye ulemavu ili kushiriki kikamilifu uchaguzi huo.
Twende tukawaelimishe kwenye vituo. Nafikiri wapo kwenye vituo mbalimbali ambavyo vinaelimisha masuala ya watu wenye ulemavu. Basi tufike huko ili tuone na wao wanaingia kwenye mchakato mzima wa kugombea, na wao katika pati ya sehemu ya kugombea, kwa sababu tumeona katika nini ilozungumzwa, na wao wana haki ya kugombania na nafasi kubwa katika wilaya zetu.
Fomu za uchaguzi zitaanza kutolewa na kurejeshwa kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 14 Machi 2021 katika ofisi za wilaya. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.